Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, mimi naitwa Somba na hii ni PMTV, tunapewa nguvu na PMBet. Hapa ni katika dimba la Moses Mabhida ambapo Simba anaenda kukabiliana na Stellenbosch. Nataka nikuoneshe baadhi ya maeneo ya ndani katika uwanja huu, kwa maana kwamba huku ni katika geti kuu. Ukiwa unakuja katika uwanja huu, huku ni katika geti kuu, lakini kule ambapo tumefanya baadhi ya mahojiano ni kwenye pitch ama kwenye uwanja. Lakini pia ukitazama vizuri kuna watu pia wanaingia na nawaona hapa Watanzania wenzangu. Mzee Fortunatus Kasomfi, habari?
Mzuri, habari.
Salama?
Ya Mungu mwema.
Uko vizuri? Naona uko na tambala la Tanzania.
Vizuri, unaona? Hatari. Hatari, no.
Stellenbosch wanatoka?
Hawatoki, wanatokea wapi? Labda watoke mlangoni.
Sio kwenye pichi.
Pichi umeona iko vizuri. Mimi mwenyewe nikaanza kukumbuka enzi zile bada hii makovu yote haya bana, viwanja vyetu Bongo.
Wakati uko Mbeya huko
Mbeya hiyo mzee taifa wapi?
Mwaisa.
Si unajua tena.
Bwana, niambie namna ambavyo Simba inazungumzwa hapa. Wewe unakaa Afrika Kusini kwa muda mrefu, unaijua nje ndani.
Bwana, Simba ni timu kubwa. Tukizungumzia kuhusu timu zetu, kwanza ligi yetu kwa ujumla, naweza kusema okay, salute kwa TFF pamoja na vyombo vyote vya michezo nchini Tanzania na serikali kwa ujumla. Mama amekuwa akifanya jitihada zinazoonekana za makusudi ambazo imeonekana, lakini pia naweza nikasema kwamba Simba na Yanga ni timu ambazo zimekuwa hivi. Nikikwambia hivi, kama leo kungekuwa kuna nafasi ya kuweza kutafuta wanachama, kuna 120% tunapata wanachama wapya wa hizi timu. Nakumbuka wakati ule Mamelodi Sundowns walipokuwa wakicheza na Yanga, kuna watu wengi sana wa Mamelodi Sundowns walikuwa wakiomba kadi za Yanga kwa Engineer Hersi. Lakini kuna wengine pia wakiwa pale pale walisema sisi ni washabiki wa Simba. Unaona hiyo picha? Yaani walifika kuangalia mechi ya Yanga, lakini wao wakasema sisi ni washabiki wa Simba. Kwa hiyo hapa ndani mimi na hakika kabisa tutapata washabiki wa namna zote. Watafika hapa na watakuwa tayari kuweza kupata kadi au jezi. Na hakika jezi leo kama kuna mtu yuko tayari amekuja nazo leo anaondoka kibopa.
Nataka nikuulize jambo, kwa nini imekuwa shida na aghalab sana kuweza kupata shabiki wa Stellenbosch hapa, kwa maana kwamba hata kama sio nyumbani kwao, lakini unaambiwa ukienda Mwanza utakuta shabiki wa Yanga, utakuta shabiki wa Simba. Kwa nini imekuwa shida kupata shabiki wa Stellenbosch hapa?
Kwanza kabisa hii timu ni mpya, ni ngeni. Hii timu ilichukua jina kutoka Vasco da Gama ambayo ilikuwa ligi daraja la kwanza, tuseme ilikuwa Premier League ikateremka. Ilipoteremka wakanunua wa jina, lakini mtu aliyenunua ni mtu mmoja ana uwezo wake, anaitwa Rupert, ni tajiri mkubwa sana.
Jonathan Rupert mwaka 2024 mwaka jana alishawahi kumwangusha Aliko Dangote kwenye orodha ya matajiri bora.
Naam, ni tajiri kweli kweli yani. Anauza mvinyo, ana magari, maclubs na viwanda. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni timu mpya, ila tu wao wana mfumo fulani wa tunasema academy. Kwa hiyo ni timu ambayo wanajuana, na hata ukiangalia umuhimu au ubora ambao unaonekana kwao, unajua unatoka kwa nani? Kwa kocha. Kocha ambaye amekuwa katika hii timu tangu 2017. Kwa hiyo anawajua wale watoto, anafahamu. Na watoto wakati fulani, mimi ni mcheza mpira, soka unajua, wakati fulani kocha anaweza akaja uwanjani akasema bwana leo sina neno, lakini wanangu mimi nitafukuzwa kazi, nitakufa na njaa. Unajua mchezaji ukishamwambia vile, sasa pale anaamua sasa afanye lolote. Kwa hiyo ndio hasa kitu ambacho nina mashaka kwamba siku ya leo wale vijana wameamua kuja kucheza hapa. Yawezekana kupunguza ile pressure ambayo wangeipata pale Western Cape ambako wangecheza pale. Japokuwa kuna hiyo timu ya Stormers ya rugby ndio imechukua ile eneo. Na hapa Durban watu wengi wanapenda, wanasema abatu bamnyama uyawazi bayaifuna Ebola, wanapenda mpira. Kwa hiyo inawezekana kabisa wameleta hapa ili kusudi kuweza kuwapa watu wengine ile taswira na radha ya soka ya Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kuleta aina fulani hivi. Ila kwa kifupi hawa Stellenbosch hawana washabiki wengi kihivyo, ila ni katimu kanaanza hivi.
Sawa, kwa kumalizia na isivyo kwa umuhimu sana, siku tatu mfululizo watu wanasema jamaa wanafanya mambo ya kishirikina hapa. Wewe uko Afrika Kusini, haya mambo yana nafasi gani kwenye imani za Afrika Kusini? Lakini pia watu wanasema bwana, hapa uchawi unauzwa kama karanga.
South Africa uchawi ya kitu kinaeleweka hicho. Umuti. Umutu mnyama ndiye ufuna muti. Wanakwambia hakuna mtu mweusi huku, mtu mweusi wanaita umnyama. So tina batu bamnyama sifuna tibe na muti. Uqinile lo muti, uyaqina. Yaani muti wa nguvu. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. Sema tu unaona hawa Kuna aina fulani ya kuweza kuwashinda kisaikolojia.
Maana hicho ulichokisema kwamba hakuna mtu mweusi asiyefanya hayo mambo ya kishirikina.
Asiye hakuna, wao wanaamini hivyo.
Siku tatu mfululizo alikuwa na wanga.
Na yani hata labda inawezekana sio siku tatu, labda tangu wameshuka ile Jumatatu, kwa sababu tangu wameshuka airport pale walishamaliza mambo yao hivi. Lakini mimi katika soka nimecheza mpira mara kadhaa, ilikuwa ile ni imani. Mimi nadhani ni imani tu. Kikubwa hapa ni kwamba watu waelewe, wajipange, wafanye. Ila sasa katika kucheza psychology, ili ni psychological game. Inatakiwa sasa, sababu kuna watu wengine kweli, unajua mtu unampa ari. Ile ni kama, si unakumbuka hata vita vya maji maji.
Ndio.
Walisema bana hili sasa itakuwa maji maji. Kwa hiyo kuna watu wengine ukiwaambia vile, we
Afu Mandezi walikuwa wanakufa.
unakufa, ila wanaambia hajafa taamka huyo.
Shukrani. Bwana, mimi nimwache mzee wangu Fortunatus Kasomfi ni kuonesha mazingira. Hili eneo nilikuwa nakwambia kwamba nitakuonesha baadhi ya mazingira. Hapa ndipo ambapo wanahifadhia gesi. Hili eneo kwa ajili ya gesi. Wanasema akuvumilekele kungena ngapandle kwemvume. Umeona hili eneo haruhusiwi kuingia mtu yote isipokuwa ambaye yeye amepewa ruhusa. Sehemu ya matakataka indao kadoti. Ile eneo la Inauka Doti ni kwa ajili ya eneo la kuhifadhia takataka. Lakini pale ile eneo linaitwa Ukwamukwela kwa Zimpala. Hapa ni kwa ajili ya kuweza kufanya delivery ya masuala ya jikoni. Jiko la uwanja huu, kwa maana wakihitaji kufanya mapishi na nini na nini, basi vile vitu vyote huwa vinaletwa hapa, vinapikwa, vikishapikwa ndo kama una event yako, kama una tukio lako na sherehe yako, basi vinasambazwa. Kwa kama umeagiza nyanya, nyama na nini, vinafikia hapa kwa ajili ya jiko. Lakini namuona Standwa, my sister, just come. I want to greet my sister. It's Unjani.
Ngiyaphila. I don't know whether this is allowed. Don't know.
But Unjani, you right?
Ngiyaphila. Yes, I'm okay. Thank you.
My name is Somba, and you?
I'm Nokwanda.
Kwanda. From Durban, Joburg, or Pretoria?
I'm from Durban.
From Durban. We came from Tanzania.
Yes.
We are sports journalists, and today there is the match between your country team, Stellenbosch, versus our country team, Simba Sports Club. So who's going to win?
I don't know. I'm not a fan.
As a South African.
Yeah, or as a South African. It might be South Africa, but I'm not a fan. I don't know even the players, so I'm not pretty sure.
But as a South African, you're predicting as a South African.
It's Tanzania.
Ah, bwana akasema Watanzania tunashinda. Sharp.
Thank you.
Awe.
Thank you.
Okay. Bwana, huyu dada yangu ni mtu wa ulinzi katika ile eneo, na amesema sio shabiki wa mpira. Umeelewa vizuri hajui hata mchezaji, lakini ametupendelea Watanzania. Ndo raha bwana, ukiwa mkarimu na unakutana na wenzako wakarimu. Lakini ili eneo linakuwa lina maeneo mengi sana, na unaona ile gari ambayo kuna Watanzania wenzetu wako pale, zile ndio daladala zao. Kwa maana kwamba hapa hizi zinaitwa taxi. Umenielewa? Kwa kibongobongo unaweza ukasema ni daladala. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo huku huwezi ukakuta Costa au mbasi kama Muicha mkubwa, mtafikiri mnaenda kuzika Msanga Ngongele kwa ajili ya kusafiria abiria. Zile ndio daladala zao, na mfumo wa usafiri wa zile zinakaa kwenye foleni, mnaingia wote, hamna kondakta kwenye zile gari. Na nauli kwa mfano, tumekaa siti ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, mpaka mtu aliyokaa karibu ya dereva. Mimi nampa mwenzangu na mwenzangu anampa mwenzake, mwenzake, afu anaenda kumpelekea yule wa mbele, yule wa mbele anampa dereva. Kwa dereva anajua kabisa gari yangu mimi inaingiza 10,000 kwa ruti moja. Kwa hauwezi ukasema dereva kanisahau bwana, mimi sijalipa, wote mnalipa. Kwa kama mimi pesa yangu ya change, mwenzangu atanichangia na anarudishia na anarudishia mpaka mwisho wa siku inamfikia dereva. Lakini pia wewe ukiwa mgeni usipende kukaa karibu na dereva, kwa maana utapata shida kutambua chenchi. Nimekupa tu taswira na tathmini kuhusiana na aina ya usafiri. Hizi ndio daladala zao, hizi zinaitwa taxi, na madereva wa hizi kwa jina la utani wanawaita manduna, kwa jina la utani la huku. Jamani watata hao, usifanye masiara bwana. Hii ni kwa ajili abasubati. Hii ni kwa ajili ya wanamichezo, kwa maana kwamba ukiingia humu, ukiingia upande wa kulia unakutana na changing room na vitu vingine. Naam, sasa eneo ni kubwa, sitoweza kulimaliza lote, lakini walau kwa uchache nadhani kuna kitu utakuwa umekipata. Lakini pia kama sasa unahitaji kuingia sasa uwanjani, hapa panaitwa Invosi Lekutla. Umeona, hapa ni kwa ajili ya ofisi za uwanja. Hizi ni ofisi za uwanja. Kwa hiyo walau kwa uchache utakuwa umepata kidogo kuelewa mazingira ya hapa. Mimi naitwa Somba, na nguvu yote hii ya sisi kupiga maneno na kukupa taarifa inatoka PM Bet kupitia PMTV. Nyuma ya kamera amesimama Amani Ndimbo Mtumbadi. Mimi naitwa Somba, bye bye.